Serikali imesema itazitoza faini kampuni ya simu za mkononi ambazo zitashindwa kufikisha huduma mawasiliano ya simu katika maeneo ya vijijini ifikapo Julai mosi mwaka huu, kulingana na utekelezaji wa mkataba kati ya kampuni hizo na serikali. Msimamo huo umetolewa na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Profesa Makame Mbarawa, wakati akizungumza na watumishi na wadau wa wizara hiyo mjini Iringa, ikiwa ni sehemu ya ziara mkoani humo. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Waziri Mbarawa amesema ukiukaji wa mkataba huo uliokubaliwa na makampuni ya simu za mkononi ya Vodacom, Tigo, Airtel na TTCL unazipasa kampuni hizo kulipa faini kuanzia mosi Juni mwaka huu kwa kushindwa kufikisha mawasiliano vijijini kulingana na makubaliano ya mfuko wa mawasiliano kwa wote. Hapa akatoa makucha.
Makampuni haya yameshindwa kutekeleza kwa wakati, na tulikubaliana yale ambayo yatashindwa kutekelezwa kwa wakati lazima yalipe faini. Narejea tena hii, kuanzia tarehe mosi mwezi huu, yale ambayo yameshindwa kutekeleza, hata kama ni kampuni yetu ya serikali TTCL, lazima mulipe faini, kwa sababu ni makubaliano na tuliweka kwenye mkataba. Mkishindwa kujenga kwa wakati tulioweka, lazima faini ijengwe.
Aidha, ameikumbusha kampuni ya simu ya mkononi ya Halotel ya nchini Vietnam kukamilisha mkataba wake wa kufikisha mawasiliano ya mtandao kwa shule za sekondari za vijijini zilizo na umeme na kutoa huduma hiyo kwenye vituo vya afya.
Vile vile tulikubaliana kila wilaya wapeleke internet kwa muda wa miaka 3 bure kwa zile shule ambazo zina umeme. Baadhi ya maeneo mambo haya hawajafanya.
Mapema akitoa taarifa ya hali ya miundombinu mkoani humo, mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza ameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa barabara ya mchepuko kutoka Chuo Kikuu cha Iringa hadi Igumbilo ili kupunguza msongamano wa magari makubwa yanayoingia mjini Iringa, hoja iliyoungwa mkono na Waziri William Lukuvi, mbunge wa Isimani.
Ujenzi wa kiwango cha lami barabara ya mchepuo kutoka barabara ya Iringa Dodoma karibu na Chuo Kikuu cha Iringa na barabara ya Tazam eneo la Igumbilo karibu na kituo kipya cha mabasi ya mikoa kinachotarajiwa kujengwa hivi karibuni.
Hiyo barabara ikifunguka na airport hii ukirisel, maanake mji huu hoteli zitapata wageni, maanake wananchi wote watakaotembelewa na wageni katika njia hiyo yote ya Kalenga, hata hilo fuvu la Mkwawa hawalioni tena, nani anakwenda kule?
Profesa Mbarawa amesafiri kwa gari kutoka Dodoma hadi Iringa kujionea ujenzi wa barabara ya Iringa Dodoma ambayo imekamilika na hivi sasa bado ipo chini ya uangalizi wa mkandarasi. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.